As a basis to lodge complaints. We can't.
Ken Gachuhi, KTN News.
Shukran sana Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo. Polisi mjini Kisumu wamempiga risasi mtuhumiwa mmoja anayehusishwa na mauaji ya kinyama ya meneja wa huduma za ajira katika kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Nyanza Patrick Tito, mtuhumiwa alikuwa miongoni mwa washukiwa watatu ambao walikuwa wanasakwa na maafisa wa polisi jana, ambapo mwanamke mmoja alikamatwa, mshukiwa mmoja akijeruhiwa na kutoroka. Ameongeza kuwa maafisa wa uchunguzi walipata taarifa kuwa mtuhumiwa mmoja aliyetoroka jana alikuwa jijini Kisumu katika nyumba ya wageni, na papo hapo maafisa walivamia eneo hilo kwa lengo la kumtia mbaroni, lakini alianza kutayarisha bastola yake, hali iliyowalazimu maafisa wa polisi kumpiga risasi.
They came here and approached the management to be allowed to see that person that we are following and who was their guest. When his door was knocked, requesting him to open, the officers were able to hear him cock his firearm. And it's at that juncture that the officers stormed in, and as he was endeavoring to shoot at the officers, the officers were fast enough to have gunned him down.